Watu 65 wa shule ya sekondari ya Nyamboge iliyoko wilayani Geita wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita baada ya kupata ajali waliokuwa wakisafiria kupinduka wakati wakitoka kwenye michezo wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Hebu tazama habari hiyo ya ajali iliyowakumba wanafunzi 65.
Ajali hiyo inayodaiwa kusababishwa na mwendo mkali iliyotokea jana majira saa 12 jioni katika kijiji cha Nyamakode, kata ya Nyehunge. Wanafunzi hao wakiwa kwenye gari aina ya Fuso lenye namba za usajili T 123 ATT lililokuwa likiendeshwa na dereva Tobias Chimwibu. Channel 10 ilifika katika hospitali walikolazwa majeruhi na kushuhudia baadhi yao wakiwa wamevunjika mikono na miguu pamoja na majeraha katika sehemu nyingine za miili yao, huku baadhi ya wazazi wakieleza namna walivyopokea taarifa za watoto wao kupata ajali. Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo James Gerard akizungumzia hali za majeruhi.
Kuna wanangu wawili wanasoma sekondari. Sasa tulivyopata taarifa tukawa tunafuatilia watoto walipopatia ajali na nini Nyamadoke. Basi nilivyowapata Nyamadoke nikawaweka kwenye pikipiki, tunarudi sasa nikupeleke hospitali. Binti alikuwa ameumia kifua, nipitishe hospitali. Baada ya kufika Rwezera tukawa tumegongwa na bajaji na sisi tena.
Habari kwa kweli nilipozipata, nilipata habari za kukutanisha, za kusikitisha sana. Tukaondoka tukaenda mpaka kwenye tukio, tukawakuta watoto ni kweli wamezidiwa, wakachukuliwa wakaletwa huku. Lakini kwa sasa hivi tunaona matibabu yanaendelea vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Geita Bwana Herman Kapufi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataka walimu kutumia mabasi kwenye ziara za wanafunzi, ambapo mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu ameiomba serikali kuongeza wauguzi na vifaa katika hospitali hiyo ya mkoa.
Tutumie Fuso kwa ajili ya kuwasafirishia wanafunzi kwenda kwenye michezo, watumie mabasi, kosta na vitu vingine ambavyo kwa vyetu vile vinakuwa katika mazingira ya urafiki, hata kama inatokea ajali kuna njia ambazo mnaweza mkasaidia, inakuwa nafuu, lakini hata control, kwa sababu hao watu wa madereva wanaosafirisha binadamu wanakuwa na maadili ya kusafirisha binadamu.
Sasa hivi tunaweza kupokea majeruhi wakiwa jumla ya 65, kati yao wadada wako 60 na wa kiume wako watano. Lakini katika majeruhi tuliowapokea serious cases zilikuwa ziko 4, ambapo mwanaume ni mmoja na wanawake wako watatu. Kati ya hao wawili wameshatangulia kwenda Bugando na tunategemea pia kutuma wengine wawili Bugando kwa siku hii ya leo asubuhi. Kwa hiyo hali zao zinaendelea vizuri, hatukupata msiba na hakuna aliyefariki katika ajali iliyotokea jana.
Aziza Bakari, Channel 10.
Rais wa